Hello Tanzania, leo ni April 15, 2020. Nikukaribisha kwenye ukurasa wa Thinkers Update na hii ni Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako. Bwana, tunafahamu kwamba sasa hivi dunia inakumbwa na changamoto ya ugonjwa wa homa ya corona COVID-19. Kila sehemu watu wanapaswa kuchukua tahadhari kubwa juu ya ugonjwa huu wa corona COVID-19. Lakini leo April 15, 2020, nikuambie tu kwa haraka haraka kwamba Tanzania tayari ameconfirm kesi nyingine, na mpaka kufikia asubuhi ya leo taarifa zilizo rasmi ni kwamba Wizara ya Afya Zanzibar leo April 15, 2020 imetoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 6 wa corona na kufanya idadi ya wagonjwa wa Zanzibar kufika 18 kutoka 12. Wagonjwa watano ni wanaume na mmoja mwanamke. Kwa idadi hii sasa Tanzania nzima kwa ujumla ina jumla ya wagonjwa ama visa 59 kutoka visa 53 vilivyotangazwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapo jana. Hii ni miongoni mwa taarifa ambayo bado inaumiza vichwa watu wengi kweli kweli, lakini tu kwa takwimu ya kidunia kwa haraka haraka ni kufahamishe kwamba mpaka kufika asubuhi ya leo mapema kabisa, Global Summary Live Track, Coronavirus Live Track inasema kwamba confirm kesi ambazo zipo mpaka hivi sasa ni watu 2,008,045, 2,008,045. Hizo ni kesi ambazo ziko confirm ambazo zimepata maambukizi ya virusi vya corona. Lakini kwa leo tu mpaka kufika hivi sasa majira ya saa 6 takriban watu 1,185 zimekuwa ni kesi mpya kwa siku ya leo. Na leo tu peke yake watu waliofariki kwa dunia nzima takwimu kufika saa 6 kamili mchana ni takriban watu 545. Kwa hiyo unaona jinsi gani ugonjwa wa corona unavyofanya vitu visiende sawa zaidi. Kana Thinkers TV kuweza kupata update mbalimbali. Hiyo ni leo taarifa ambayo imetoka muda so mrefu. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako na hii ni Thinkers Update.